Ndani ya Radio Tumaini, ikiwa basi ni Tumaini asubuhi, msikilizaji. Mimi nakwambia jamani, karibu tuandamane sote. Niite Susan Munyoki, ikiwa ni saa 1 na dakika 45. Tumaini asubuhi tunahakikisha kwamba siku ya Ijumaa tunakupatia nafasi msikilizaji, unapata habari kwenye magazeti. Baada ya hapo unatoa mchango wa kwako, sauti ya kwako, lipi ambalo unalichangia kwenye magazeti. Baada ya hapo msikilizaji, vile vile tunapata msanii ambaye tutakuwa tunamhoji hapa ndani ya Radio Tumaini. Kwa hivyo usitie shaka, kila kitu mimi nakwambia kwamba kipo vizuri kabisa, kimepangwa kikapangika vizuri kabisa. Wewe la kwako ni kuweza kunipatia sikio la kwako tu, yaani kwa sasa hivi ikifika pale mwendo wa saa 2 kama na dakika 10, sasa sauti ya kwako, simu ya kwako, kubonyeza nambari za simu itakuwa ndiyo hiyo fursa msikilizaji. Kwa hivyo mimi nakwambia karibu ndani ya mitambo. Niite Susan Munyoki, na moja kwa moja nijitose kwenye gazeti la Daily Nation msikilizaji. Naona hapa sasa ndio ule mwezi tunasema kwamba jamani, wale ambao ni wafanyikazi, kuna wale ambao pia ni wadosi wenyewe. Hapa kuna jambo ambalo limetukuta, lakini tunasema kwamba yote ni ya kwetu. Kwa hivyo tunasema kwamba yakija tunayapokea mengine na mengine vile vile tunasema pia hata kama si sawa lakini bado pia ni sawa kabisa. Msikilizaji, mwandishi wa Daily Nation anasema the month of double pain, yani mwezi wa yani ina maana kwamba hapa kuna pain ambayo itakuwa sasa ni kama mara mbili msikilizaji. Kwa nini huyu mwandishi kalizungumzia hili swala zima msikilizaji? Ni kwamba baada ya the finance bill kuweza kupitishwa, ilikuwa ni wiki jana msikilizaji. Sasa hapa kuna mambo ambayo yanajitokeza kuhusiana na ushuru msikilizaji. Na jambo la kwanza hapa naona kwamba ilikuwa imeweza kupendekezwa kuhusiana na ile 1.5% ambayo ni kwa ajili ya malipo, ni kama ushuru ambao utakuwa unakatwa wewe mfanyikazi msikilizaji kwa ajili ya kuweza kulipia swala zima la ujenzi wa nyumba. Kwa hivyo hapa mwandishi ameweza kusema kwamba sasa hili swala zima la kukata 1.5% imerudishwa nyuma. Kwa hivyo unajua mwezi wa jana au mwezi wa Julai umeweza kuisha, hakukuweza kukatwa zile pesa. Sasa basi huu mwezi ambao utakwenda kuisha utakuwa unakatwa sasa mara mbili, yaani imerudishwa, inaanza mwezi wa 7 tarehe 1. Hiyo ni house levy msikilizaji. Jambo lingine ambalo mwandishi ameweza kulizungumzia hapa ni kuhusiana na vile ambavyo unaweza unalipwa pale, pay as you earn, new pay rate for those earning above 500,000. Pia nayo imeweza kurudishwa nyuma msikilizaji. Yule ambaye anapata mshahara wa 500,000 kupanda, 500,000 pale msikilizaji kupanda, hata pia naye atakuwa anakatwa asilimia 32.5 msikilizaji, na hiyo nayo pia inaanza tarehe 1 mwezi wa Julai, yani inashikanisha huu mwezi wa Julai uliopita na huu mwezi mwingine ukitamatika msikilizaji, pale utakuwa unaangalia mshahara unajiuliza, hivi kweli mshahara ni wangu huu ama ni wa nani? Haya, twende kwengine pia hapa kuna wale wengine ambao wanapata mshahara wa 800,000 msikilizaji, 800,000 kupanda, hata na wao hawajasazwa nyuma msikilizaji. Kwa hivyo ina maana kwamba hapa yule ambaye anapata mshahara wa 800,000 atakuwa anakatwa asilimia 35 msikilizaji. Hilo ni swala ambalo pia nalo limerudishwa nyuma kutoka mwezi utakuwa inakatwa mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Alafu sasa jambo lingine ambalo limejitokeza hapa ni kwa wale ambao ni wafanyi biashara wanapata milioni 1, wanapata kati ya milioni 1 na milioni 25 kwa mwaka pale msikilizaji, watakuwa nakatwa asilimia 3, 3% watakuwa wanakatwa. Sasa tukishuka hapa chini kidogo, naona kwamba kuna ile 16% VAT ya kwenye upande wa mafuta. Sasa hii imeweza yani kuwa doubled, kama mara mbili msikilizaji. Kwa hivyo hii nayo pia kwa hivyo hii ni jambo ambalo limeweza kuangaziwa hapa na huyu mwandishi akisema kwamba baada ya hii finance bill kuweza kupitishwa, sasa hii nayo 16% Nayo pia lazima itaweza kutenda kazi ama itaweza kufanya kazi pale. Msikilizaji, twende kwa wale ambao ni digital content creators, eh? Hawa pia nao hawajasazwa nyuma. Kwenye ile finance bill ilikuwa imezungumzia kuhusiana na kukatwa kiasi fulani cha pesa, msikilizaji. Sasa hawa nao watakuwa wanakatwa asilimia 5, that is 5%. Inategemea sasa wewe unapata ngapi pale. Wewe ukiweka content ya kwako pale, ukiangalia labda kuna kitu ambacho umeweza kukisakanya sakanya na ukaweza kukipata, wewe utakuwa unakatwa asilimia 5. Hawa ni digital content creators, msikilizaji. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo limejitokeza. Twende sasa kwa wewe ambaye mimi, wewe, kuna mwingine pia anapiga simu, anatuma ujumbe hapa. Sasa ndo tumepatikana vizuri. Call data, SMS on fiber charges and mobile money service to go up on revised excise duty rates. Yani sasa hapa mwandishi anasema kwamba ili litaweza yani kupanda juu, kama vile kupiga simu, kutuma ujumbe. Labda tumezoea kwamba tunatuma ujumbe labda na shilingi 1, shilingi 2, sijui watu wanatuma na ngapi, lakini wewe kama ulikuwa unatuma labda na shilingi 3 ama shilingi 2, hilo litarajie kwamba litakuwa sasa ile shilingi 2 sio shilingi 2 tena, itaweza kupanda. Kupiga pia simu vile vile itaweza kupanda. Kama ni home fiber, kama wewe wale ambao wanatumia internet, sasa pia hawa msikilizaji hawajasazwa nyuma. Kwa hivyo hili ni jambo litajitokeza. Twende kwa yule ambaye ni mzazi ambaye yuko na mtoto shuleni. Wewe mzazi uliye na mtoto shuleni, school fees for third term due to month end and new varsity students to pay more under new funding model. Ina maana kwamba hapa pia school fees itaweza kupanda. Huu ni muhula wa tatu, msikilizaji. Kwa hivyo ni swala zima kuhusiana na the month of double pain. Watoto unajua wanafunga shule huu mwezi, alafu watafungua shule bado huu mwezi. Kwa hivyo ina maana kwamba wewe jipange vizuri tu mzazi hapo nyumbani kuweza kuona kwamba mambo tu yatakwenda vizuri. Wacha tuombe kwamba yatakuwa vizuri. Sasa nikiangalia hapa juu, msikilizaji, nikiangalia hapa juu mwandishi naona kwamba akaweza kuwaweka picha ya huyu ambaye ni kinara wa Wiper. Namwona kuna Kalonzo Musyoka, yani ni kama ni Azimio, hawa ni Azimio team, si eti ni kama hawa ni Azimio team, msikilizaji, ama upande wa upinzani. Sasa the Azimio team wakiongozwa na Kalonzo Musyoka hapo jana waliweza kuandika barua, na hii barua, msikilizaji, ilikuwa inaelezea mambo kadhaa wa kadhaa pale kuhusiana na hii dialogue ambayo wanasema kwamba inahitaji ifanyike haraka iwezekanavyo. Wanasema kwamba walikuwa wametoa pendekezo la siku 30, na zile siku 30 sasa ina maana kwamba zinakaribia kuisha, na kama ni kuisha, wao wanasema kwamba siku 30 basi zinaisha, na ina maana kwamba siku ya Jumatatu wanastahili waanze kikao cha kwao kuweza kuzungumzia yale mambo wanahisi kwamba Mkenya wa kawaida yanamtatiza, yanamkumba hasa katika maisha ya kila siku. Msikilizaji, tuliweza kuona kwamba baadhi ya mapendekezo pale ni kuangalia hali ya kiuchumi hapa nchini Kenya pamoja na kuangazia swala zima la police brutality, msikilizaji, ama wale polisi kutumia nguvu kupita kiasi, kwamba hilo ni swala ambalo watakuwa wanaliweka pale mezani. Kwa hivyo wanasema kwamba siku 30 hizi jamani zinakaribia kuisha, tunataka tuanze mazungumzo siku ya Jumatatu, that is next week on Monday, eh? Kulingana na huyu mwandishi. Nikiangalia upande mwingine hapa msikilizaji, naona kwamba kuna habari nyingine ambayo imezungumziwa. Hili gazeti la Daily Nation ukurasa wa tatu limetupeleka kwenye habari moja ambayo nikikurudisha nyuma kidogo, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anafanya kwenye Kenya Defence Force ama KDF. Huyu jamaa kwa jina Peter Mugure, kuna wakati ambapo aliweza kukamatwa kwa kukisiwa kuweza, yani alikuwa ndiye mshukiwa wa kwanza kwa mauaji ya bibi yake pamoja na watoto wake wawili. Bibi yake alikuwa kwa jina Joyce Syombua Miaka 31, watoto wake wawili, wa kwanza akiwa ni Prince Michael miaka 5 pamoja na Shanice Maua ambaye alikuwa ni miaka 10 kule upande wa Nakuru. Msikilizaji, wakati huo sasa baada ya kuweza kushukiwa kwamba yeye ndio mshukiwa wa kwanza aliweza kukamatwa na kuweza kuangaziwa ama kuweza kufuatilia kwa undani pale, lakini huyu mwandishi anasema kwamba koti imeweza kumzawidi ama kumpatia zawadi. Court awards ex soldier 2 million for illegal sacking. Ina maana kwamba aliweza kusimamishwa kazi baada ya kuweza kuhusikana ama kuweza kuonekana kwamba yeye ndo mshukiwa wa kwanza kwa yale mauaji ya ile familia ya kwake ama yule mke wake, na ndiposa akaweza kusimamishwa kazi. Lakini sasa koti ikaweza kuweza kuangalia kwa undani. Je, walifuata yani zile taratibu ambazo zinahitajika? Kwa sababu mwandishi hapa namnukuu anasema kwamba the termination of his commission was unfair, unlawful and unconstitutional. Ina maana kwamba yani ile procedure ama ule utaratibu ambao aliweza kuchukua ulikuwa sio vile ambavyo inastahili. Wale ambao wana ni inaitwa aje, hawa wanaitwa ni swala zima kwenye upande wa wafanyikazi, msikilizaji. Kwa hivyo ni swala ambalo limejitokeza kwa huyu ambaye ni the former KDF Peter Mugure, msikilizaji. Gazeti ile la taifa la Daily Nation, msikilizaji. Wacha nikupe habari nyingine ambayo imeangaziwa hapa. Hii ni afueni, naona kwamba ni habari njema kwa wale ambao ni kina mama. Kwa sababu gani, msikilizaji? Kina mama kuna kaunti 11 ambazo zimeweza yani ni kana kwamba kama vile favor, lakini wanasema kwamba 1 billion fund to uplift women in 11 fishing and mining counties. Hizi ni kaunti 11 ni zitakuwa zinafaidi pesa hasa kwa upande wa kina mama, msikilizaji. Na huyu ambaye ni waziri wa maswala ya madini anaitwa Salim Mvurya, yule alikuwa gavana wangu kule kwa kaunti ya Kwale, msikilizaji. Naona kwamba wameweza kuangazia zile kaunti 11 za ambazo kina mama wataweza kufaidika na hizi pesa, ama ni ufadhili ambao utaweza kuwafaidi haswa kwa upande wa uvuvi, msikilizaji. Kaunti ikiwa ya kwanza ni ya Kwale, kaunti ya pili ni Kilifi, kuna Lamu pamoja na Mombasa, Taita Taveta, kuna kaunti ya Tana River, kuna Homa Bay, Kisumu, Siaya pamoja na Busia, bila kusahau kaunti ya Migori pale. Kina mama watakuwa wanapata ufadhili wa shilingi bilioni 1 kuweza kuona kwamba huu ufadhili utaweza kuwanufaisha ama utaweza kuwafaidi kwenye kazi za kwao, hasa kwenye upande wa uvuvi, msikilizaji. Kwa hivyo ni habari njema kwa kina mama hizo kaunti ambazo nimezitaja. Twende kwenye habari nyingine hapa. Hii ni habari ambayo naona kwamba pia imeweza kuzungumziwa kule na wabunge waliweza tu kupendekeza wale ambao ni the village elders ama wazee wa kule vijijini. Msikilizaji, kuna wazee ambao unapata kwamba wanaweza kusaidia, wanafanya kazi nzuri ndio, lakini sasa baada ya kuweza kulizungumzia hili swala, the Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki aliweza kuwaambia wabunge kwamba walikuwa wanapendekeza hawa wazee wakuwe wanapata 7,000 kila mwezi kwa ajili ya kuweza to cater their needs ama mambo tofauti tofauti, kwa sababu wanaweza kuangalia hali ya pale vijijini, mambo yanakwenda vipi.